Ni mechi ya kwanza ndani ya misimu miwili hamjapoteza hapa, lakini ni mechi ya kwanza hii mnapoteza. Nini kilikuwa kigumu? Changamoto zilikuwa wapi, mwalimu?
Ni surprise kwetu, surprise kwetu. Nafikiri hatukuwa na siku nzuri leo, bahati haikuwa upande wetu. Tumecreate nafasi nyingi za kufunga magoli tumekosa, tumepata penalti dakika za mwisho pia bado tumekosa. Kwa hiyo all in all tunakubali kwamba tumepoteza nyumbani, tunajipanga kwa mchezo ujao, lakini nafikiri leo bahati haikuwa yetu.
Mwalimu, kiufundi nini ambacho kilisababisha kipindi cha kwanza mlikuwa down, lakini kipindi cha pili mkaamka sana, lilikuwa tofauti, na pengine vijana uliwaambia nini kwenye vyumba vya kubadilishia nguo?
Wakati tumeanza ndani ya dakika 5 ilitokea kosa la kibinadamu la mchezaji, akapira ukampita mtu akafunga. Kwa hiyo kuanzia pale tukawa tumepata frustration kwamba tumefungwa ndani ya dakika 5, wachezaji wakawa wamepata frustration. Nilivyorudi ndio watuliza, nikamwambia tulieni, makosa kama yale ya kibinadamu yanatokea katika mchezo, turudini tuende tukacheza kwa momentum yetu. Ndio maana umeona merudi second half tumecheza, tumecreate nafasi lakini tumeshindwa kuzitumia. Nafikiri kikubwa mentally hatukuwa sawa vile leo. Mentally hatukuwa sawa.
Tuliona tactical switch ukiwa unafanya Sadala ukamsogeza tena kwenye eneo la kushambulia, lakini pia ukacommit wachezaji wengi sana kwenye eneo la kushambulia mwalimu. Kwa tafsiri hiyo, pengine hii na kutengenezea mazingira ya pengine kujaribu kuona namna gani ambavyo kwenye mechi zinazofuata utakuwa unasogeza zaidi wachezaji wengi kwenye eneo la kushambulia.
Kitu ambacho tulikuwa nimegundua ni kwamba baada ya muda wapinzani walikuwa wote wamerudi kwenye nini low block. Mwanzo wale walikuwa wanacheza kwenye mid block, lakini wakashuka wakawa wacheza kwenye low block, na mbele wakawa wameacha mtu mmoja. Tulikuwa na sababu ya kuendelea kumlinda mtu mmoja na watu wanne, ikabidi niweke watu watatu alafu nisogeze watu, kwa sababu kulikuwa na mtu defender ameingia mwingine, nikamsogeza Sadala juu ili tuweze kuwa tu pressurize kule. Tumefanikiwa katika tulichokifanya, lakini ndio hivyo, all in all hatukuwa na bahati ya kutumia hizo nafasi ambazo tumezicreate.
Mwalimu, mpira umezungumza.
Inshallah, inshallah.
Kila la heri coach. Haya, hapa yupo pia
NBC Championship League 2024-2025.